Na mtazamaji wa ITV, hujambo na karibu kwenye Kumekucha ya ITV Super Brand Chaguo la Afrika Mashariki Jumapili ya leo Septemba 21. Mimi ni Calvin Overton kualika kwenye Kumekucha. Sehemu yetu ya kwanza kamili viwanda ni udondozi wa magazeti. Unaweza pia kutazama udondozi huu mubashara kupitia pale Facebook na YouTube kwa anwani yetu ya ITV Tanzania. Kulifanikisha hili yuko hapa Victoria Mwakisimba. Victoria, habari za asubuhi?
Habari ni salama, sijui kwako Kevin.
Niko vyema kabisa na mimi yako mengi sana. Kubwa hasa ni lipi hapo?
Huku kubwa tambo za wagombea zinaendelea. Kila mgombea akijitanabaisha kwa yale ambayo anajiandaa kuwafanyia Watanzania.
Karibu sana Victoria.
Asante. Habari za asubuhi mtazamaji, karibu sana katika udondozi wa magazeti wa Jumapili ya leo. Tunaanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa mbele, Samia asema yajayo Pemba ni neema tupu. Habari kamili ipo ukurasa wa pili. Ataja miradi minne, awataka wasikubali kuchokozeka, kuungana na Nchimbi kuomba kura Ruvuma leo. MV Butiama yaanza safari Mwanza Ukerewe. Habari ipo ukurasa wa 5. Na kuna habari picha, mgombea urais kwa tiketi ya chama cha ukombozi wa umma Salum Mwalimu akizungumza na wanachama wa chama hicho na wananchi wa tarafa ya Nguruka Kigoma Kusini mkoani Kigoma. ACT Wazalendo kutumia bandari kuifungua Pemba. Othman asema itakuwa lango uchumi Jumuiya ya Afrika Mashariki. SAU yataka Tanzania ing'are eneo la soko huru. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 19. Mzee wa miaka 71 kufanya mtihani kidato cha 4. Habari kwa ukurasa wa 5. Askofu Mkuu Rugambwa kuagwa Dar kuzikwa Bukoba. Habari kwa ukurasa wa 17. Wakulima ufuta walipwa bilioni 17. Habari inapatikana ukurasa wa ndani gazeti la Habari Leo. Mwananchi ukurasa wa mbele, Askofu Munga afariki, Bagonza amzungumzia. Habari kamili ipo ukurasa wa 3. TLS ya azimia hatua ngumu ni za kumtetea wakili anayedai alidhalilishwa na askari polisi mahakamani, yatangaza maandamano nchini, RPC aonya. Habari ipo ukurasa wa 4. Lakini pia kuna nukuu ya TLS wanasema TLS wafungue shauri la jinai dhidi ya wale wote waliohusika kumshambulia wakili Mahilinya, na pia TLS imsaidie wakili huyo kufungua kesi ya madai dhidi ya polisi wote. Samia aonya msikubali kuchokozeka. Habari ipo ukurasa wa 2. Na Mwalimu ahidi barabara Kasulu Uvinza. Habari ipo ukurasa wa 2 gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mzalendo ukurasa wa mbele, Dr. Samia utakuwa uchaguzi wa amani, ni kauli yake mgombea wa urais kupitia CCM. Asema vyombo vya dola vimejipanga kudhibiti uvunjifu wa amani. Asisitiza serikali za CCM ni za vitendo zaidi, sio maneno. Awahakikishia wananchi Pemba watapiga kura bila tatizo. Habari kamili ipo ukurasa wa 2. Mwinyi kapaisha zao la karafuu Zanzibar. Habari ipo ukurasa wa 15. Mvungi wa ADC atangaza neema mikopo ya wanaume. Habari ipo ukurasa wa 17. Dr. Mpango kushiriki baraza Umoja wa Mataifa Marekani. Habari ipo ukurasa wa 4. Maganya watolea uvivu wasiotaka kuvunja makundi. Habari ipo ukurasa wa 4. Mgombea urais CCM kurindima mkoani Ruvuma leo. Habari ipo ukurasa wa 2 gazeti la Mzalendo. Na kwa upande wa gazeti la Sunday News ukurasa wa mbele, Samia asisitiza majadiliano, umoja na utulivu. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Ada Tadea kuboresha bandari na reli. Habari ipo ukurasa wa 3. SAU kuongeza ukuaji sekta ya kilimo. Habari ipo ukurasa wa 3. Na makamu wa rais kuhutubia mkutano wa 80 wa UNGA huko New York, Marekani. Habari ipo ukurasa wa 3 gazeti la Sunday News. Tutumishe na gazeti, tuangazie habari za michezo na burudani. Gazeti la Mzalendo, Azam FC yakaa pazuri CAFCC. Habari ipo ukurasa wa 23. Kiwango Yanga cha Mwibua Falls. Habari ipo ukurasa wa 23. Katwila Kiliote ligi kuu. Habari ipo ukurasa wa 23. Amorim atakiwa kupewa muda zaidi. Habari ipo ukurasa wa 23 gazeti la Mzalendo. Mwananchi michezo, ukuta Yanga heshima CAF, Azam yachanua ugenini, Mlandege hoi. Hizo ndizo habari za michezo katika gazeti la Mwananchi. Na Habari Leo michezo, Simbu kupokewa kishujaa kesho kutwa, TRA Dodoma nguvu sawa, Azam ya tikisa Juba, Tanzanite Queens kuivaa Angola leo. Habari ipo ukurasa wa 23. DJ Mushizo aja na sitaki mazoea. Habari ipo ukurasa wa 21 gazeti la Habari Leo.
Na kwa upande wa gazeti la Mwanasport, Simba kuna surprise, Waarabu warejea tena Msimbazi. Na hapa pia maandishi madogo imeandikwa Simba imefuzu robo fainali 5 mfululizo za CAF, na tarehe 28 basi Simba watawalika Gaborone kwa Mkapa, ni Septemba 28. Yanga yarudi na siri moyoni, habari ipo ukurasa wa pili. Fabregas kama Ngoya na Shigote Gwana, habari ipo ukurasa wa 17. Bajana afunguka mazito kuondoka Azam. Na ratiba ya leo ligi kuu bara ni Mashujaa dhidi ya Mtibwa Sugar saa 10 kamili jioni. Kimataifa, Amorim asema hata aje Papa sibadili. Na habari nyingine imeandikwa kipigwe tu Arsenal, Man City acha tuone show. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mwanasport linaonekana kwa siku hii ya leo. Tamati ya udondozi wa magazeti kwako Kelvin.
Victoria, nikushukuru sana. Nikiona timu za Tanzania ambazo zinawakilisha nchi kwenye michuano hii ya kimataifa kwa maana kombe la shirikisho pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika zikianza vizuri mashindano ukiwa ugenini.
Ni jambo zuri hasa kwa Simba ambao wamepigwa mara 6 mfululizo kuanza vizuri, nafikiri ni jambo jema.
Hii ilikuwa ina maana lakini kusemwa
Ilikuwa na maana kwa kweli hali ya wanasimba nafikiri kwa sasa atakuwa amechangamka. Kipigwa mara 6 sio jambo dogo.
Lakini zikiwa kuna taarifa pia za kuondoka kwa kocha Fadlu Davids. Ni moja ya taarifa ambazo zimechukua nafasi kabla ya mchezo, baada ya mchezo na baada ya mchezo watu wanasubiri taarifa ya leo au kesho, pengine kipi kitazungumzwa na uongozi wa Simba.
Japo nafikiri mara ya mwisho idara ya mawasiliano walisema Fadlu bado wapo naye sana, lakini Waswahili pia husema lisemwalo lipo na kama lipo basi linakuja.
Tusubiri tuone.
Asante.
Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuendelea kututazama. Ni sehemu yetu ya kwanza hiyo ya Kumekucha, tukitazama kwenye udondozi wa magazeti kwa uchache. Unaweza kununua nakala yako pia na kujisomea zaidi, lakini hivi punde tutarejea hapa kwenye sehemu yetu ya pili.
Jumatatu katika aibu yako, hata wewe fuatilia vyombo vya moto pikipiki zinaposhindwa kuheshimu sheria za usalama barabarani kwa makusudi kabisa. Boda namba MC 841 FDA, askari anakuambia subiri, usiende, hujaruhusiwa, na ni kwa usalama wako, na umemsikia, ila ukaamua kudharau na kuondoka ukiwa na abiria wako.
Usiondoke hapo.
Hawa nao wamebeba friji ndefu na abiria bila wasiwasi, amekaa juu yake, hajajishika popote, anakula upepo. Wengine wanapita eneo la mwendokasi na wanakutana mbele na askari, wanageuza kwa fujo, kuwakimbia, na wengine wanalazimisha kuvuka nguzo za zege wakikimbia kurudi njia kuu, tena bila tahadhari yoyote. Na hawa mpishano wao kwenye makutano ya barabara kwa kweli ni sarakasi na vurugu tupu. Huyu anapita kule, huyu anapita huku, yani ni balaa. Ni saa 4 usiku hapa ITV pekee. Kipindi kinapatikana kwenye mitandao yetu ya YouTube na Instagram at ITV Tanzania. Usikose. Aibu, aibu yako hata wewe.